Baada ya matokeo ya kesho, baada ya tamati ya mechi, Yanga naiona inapoa.
Mwanza kabisa, mwandishi wa habari, tunapoizungumzia Yanga kwenye ngazi za klabu bingwa ambaye ni bingwa wa Tanzania, tunatazamia kutazama kwamba Yanga tunahitaji sana kuvuka katika hatua tulio naye kuelekea robo na robo. Sisi sio engo yetu sisi, engo yetu tunahitaji kufika nusu mpaka fainali. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba kesho tunachokitaka nini, kesho tunachohitaji ni pointi tatu kuelekea robo fainali. Hakuna doubt, hakuna maswali. Performance ya Yanga sasa hivi iko juu, na ndio maana mafolo sasa hivi wana mashaka na Yanga. Kesho wanaweza wakaleta maswali kwamba kwa sababu sasa hivi wametengeneza slogan kwa chini za ndani, wanasema hivi Yanga wanaweza wakaachiwa na IBENGE. Hatuachiwi na IBENGE, performance inatulipa. Performance ya Yanga ndio itakayotulipa sisi kuelekea robo fainali.
Kutokana na performance ya Dar es Salaam Young Africans, Yanga tunaiona hatua ya robo fainali. Kwenye gani Young Africa inafika hatua ya robo fainali?
Wa kesho tunamaliza fainali yetu ya kwenda robo, tunamsubiri binadamu hapa Taifa, tunakuja kumalizana naye, iwe usiku iwe mchana, yeye atatoa. Yani IBENGE atatoa, hatoi, atatoa. Yani sisi sasa hivi tulichojipanga ni kuhitaji kwenye hayo mashindano kuonyesha ukubwa wa timu ya Tanzania ambayo ni Dar es Salaam Young Africans. Ina viongozi bora, ina mashabiki bora, ina kila kitu kinachoitwa bora bora, ina matawi bora, ina wanachama bora. Wapi engo ya kuja kufeli? Tunafeli wapi? Yanga maswali yake ya polisi lazima yatolewe majibu. Ndio maana nikakwambia baada ya kupoteza tumekuwa na maswali. Watu ujue, mwandishi, kuna neno sasa hivi juzi limebadilika, wanasema TP Mazembe ile tulokutana ni ya zamani, hii ya sasa hivi, lakini sisi tumekutana na TP Mazembe ile ile ambayo inamsumbua mtani wetu na tunamgonga akigamwacha. Kwa hiyo sisi tunachotaka kuzungumza kwa then, yani mnavyotembea mjue Yanga mashabiki wa Karume wana uhakika tunaenda robo finali.